Kama unaweza kuandika swala lako kwa karatasi ukatumana, tutasoma hapa na tutakujibu. Sio lazima mwanamke ukae, lakini ukijisikia naweza kaa, kaa. Lakini wanaume njooni hapa, usiogope, we ni kidume. Kidume, njoo ukae pale, uliza swali, tutakujibu. Hii ni mjadala wazi, ni mjadala wa kuelewana, ni mjadala wa amani, tena wa furaha. La si raha, ni raha. Njoo ulize swali. Wajua siku hizo zote tumekuwa hapa, kulikuwa ni mvua, sasa tulikuwa hatuelewani. Naona saa hii tunaelewana vizuri, naona uwanja uko sawa sawa. Lakini pamoja mahali ulipo unasikiliza tu ukiwa kwa biashara yako, weka akilini, usiende na chuki ukatia chuki kwa sababu Waislamu wanasoma Biblia. Hapana, Biblia tunaisoma kwa sababu sisi tunapenda kukufundisha na kitabu chako, kwa sababu tukikufundisha mengi na kitabu cha Qur'ani utasema wale wanasoma Qur'ani yao, mimi sina haja, hata sielewi, ni Qur'ani yetu. Sasa tukufundisha na hii Biblia kwa sababu ndio unaitumia na ndio utaielewa. Na siisomi kinyume na vile imeandikwa. Nasoma vile vile imeandikwa hiyo Biblia. Sasa ukinichukia, usinichukie mimi, chukia Biblia. Ndio inasema hivyo, sio mimi. Na usiende ukadanganya watu. Wale wako pale wanazungumza, wanasema Yesu hakuwa Muislamu, Yesu hakuwa Mkristo. Wanasema Yesu alikuwa Muislamu, hakuwa Mkristo. Waongo wale. Biblia ndio inasema. Na wewe kama uko mkweli, kuja utuambie Yesu alikuwa Mkristo, utoa andiko Yesu ni Mkristo. Kama una hakika, utuambie alikuwa anaenda kanisa gani? SDA, Catholic, Methodist, sijui ya kiroho au alikuwa Tena vile vile nimesikia kuna jamaa zangu hapa.
Gospel.
Mimi ni Mmeru. Wewe ndiye Mmeru, Ndi Mmeru asili, tena Mmeru pure. Original. Kethe akwe Mumeru uri aja eje orie biuri aja. Eje orie biuri tigeni ukira, imbi bokira. Imbi bokira. Njoria kiuria Bibilia nitucokerie ni atia Bibilia ikuga Yesu ari u, Yesu ari Murungu, Yesu ari mutumwa, Yesu ari mwana wa Murungu. Nani? Yesu atari mwana wa Murungu, na Yesu ti Murungu. Yesu i mutumwa wa Murungu. Ethe akwe Mumeru uria akwe eje orie kiuria. Mumeru eje orie kiuria. Ao kunthe Amero baiku, Ikuyu baiku, Ikamba baiku, Abaruya baiku, Wadigo baiku, Wagiriama baiku, Waduruma baiku, bonthe bari aja njoni borie kiuria tigeni ukira. Yesu atatonya kanisene. Yesu atije kanisa, Yesu aije musikiti. Nothoma kinya Bibilia nyuma ya Bibilia ena maandiko jagwetwa maneno ngumu ya Bibilia jariuga Yesu atonyere kiurune kigwitwa sinagogi. Sinagogi itagwo atia? Musikiti. Njorie kiuria tigokira imbi ukira. Kinya uni ndari Mukristo, tena uni ndari pastor ngangari, pastor ngangari kweli kweli, ndari pastor pure na ndirasilimu na nkauga asante Bwana Yesu nontu bwa kundita kanisene ukandeta musikitine. Yesu atatonya kanisene. Yesu atasona kanisene kabisa. Arandita kanisene, arandeta musikitine. Jogu atonya na ndira muthingata ya ndani. Ndigagua nguritwe sana nontu uti angi, uti angi no ti kungi kabisa. Aenga kuria Yesu etaa kanisene Catholic, etaa kanisene Independent, etaa kanisene Methodist, etaa kanisene Seventh Day, etaa kanisene iriku, kana ya Akorino, kana ya Kabonokia, kana ni iringi gwitwa Agatondeko. Hapana. Ote kuona ugo watonya na ukaigua narua wetana ruju ugetana uke ugetana ntuku ingi ugetana. Hakuna. Yesu ni Muislamu. Etere musikitine. Batu nena lugha ciothe onethwa ni Kikamba ni tuthomithia biũ.
Wisomea mabuku pio makikamba makibaluya makikuyu no wathomere mabuku mothe ona akorwo ũrĩ wa gĩthomo ũkaũrie kĩũria ndũgakĩre ũretigĩra kĩ ndũgũke ũrie kĩũria na mabuku me haha mbere ũthomerwo. Tunaweza tukaongea lugha 40 lakini kwa sababu lugha ya wenyewe ni ya wenyewe, usije ukaongea si unajua unaweza ongea ukatukana, lakini si kupenda kwako, ulikuwa unajaribu. Lugha zingine unaweza ongea kitu kumbe ni umeenda kinyume na maadili, lakini sio hivyo. Mimi nawaomba, nani mwenye swali? Tunaweza tukaongea mengi mpaka jioni. Nani mwenye swali? Mwalimu wangu nisomee aya mbili niende. Nisomee aya mbili niende. Hii nitachanganya hii lugha mbili.
Ya Kimeru.
Na mutezia na siabae itosomithia Kikamba Kimelo lugha cionthe itunena ba be mundu ndukewe na wasiwasi
Tusomethie Kikamba Kimelu nitunena cionthe ni kana ndeto ya Ngai ilike ilikone cia andu.
pio pio. Sasa nataka unisomee hiyo Biblia.
Haya.
Yesu akaingia msikitini.
Haya.
Luka
Luka 4:16.
4:16.
Luka 4:16 inasema hivi mwalimu wetu.
Ndio.
Inasema akaenda Nazareti.
Nasema Waislamu wa Meru na wale Wakristo wa Meru wako hapa wote, thikirie ni bwigwe. Thikirie ni bwigwe uria yukure kuga. Luka 4
Luka 16
Luka 4:16 andika ethia wina yuku na ethia utina leo weka kwenye Google utatafuta. Luka 4:16. Ehe, inasemaje?
Inasema mwalimu akaenda Nazareti,
Yesu aleta Nazareti na asiareri
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na ntukwe Sabato
akaingia katika sinagogi
aratonya musikitine
kama ilivyokuwa desturi yake,
ore yale yani kithingatio kiao
akapewa
anenkerwa yukule Isaya,
chuo cha Isaya,
athoma yukule Isaya,
akakifungua chuo,
athoma chuo ya Isaya.
akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu.
Tulia mwalimu. Athoma ntukwandikiro ya Bwana ari amwe nani musikitine ti kanisene atathoma kanisene athomere musikitine. Urona pasta musikitine? We pasta wona musikitine? Yesu etere musikitine ti kanisene. Yesu aliingia msikitini, sio kanisani. Njooni muulize maswali.
Kama una swali wakuje ulize.
Njoo uulize swali, usiogope. Usiogope. Mama, hiyo andiko Luka 4:16 ndio ile nikakwambia ulikuwa umeuliza ukasema sisi tunadanganya Yesu ni Muislamu, kumbe ni Mkristo. Wewe unajua ni Mkristo lakini sisi tunadanganya ni Muislamu.
Ushahidi uko kwa vitabu.
Viko kwa vitabu. Ndio nikasema nitasoma andiko moja tu, na tukiendelea zaidi yako mengi na mengi na mengi ya kutawadha, ya kusujudu, yote yako ndani ya Biblia. Wewe ndio ufuati. Mutisia nukaonena anena ukaonene.
Ndiyo mwalimu. Ni mwendo nena. Ai kanene ne bani nambo nena na ndo si.
Unenange na ndo bambo sina we metaba. We mataba yo moke moke makulie kulio. Makulie makulio tie kulio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao hawelewi salamu hizi, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Kumbe ilikuwa hakuna.
Kwa lugha ambayo ni lugha ya mama kutoka sehemu za Kitui tunasema Mungu wanga iwe vemwe na inyonde, yaani amani ya Mungu iwe pamoja na nyinyi.
Imeisha vipi? Umekuta ya Isaya?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuja viwanjani hivi sehemu za Ukunda, na kabla hapa Tulikuwa sehemu za Shimba Hills.
Kwa hivyo hakuna kitu nimepata.
Kule Shimba Hills nimefanya dawa huko, tumefikisha ujumbe wa Uislamu na tumeweza kusilimisha watu 17 wameingia katika Uislamu. Takbir! Takbir! Hiyo ni kazi ambayo tunafanya kulingania na kueleza kalimatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah venga yungi wodhaithwa ateo Allah na Muhammad ni mwathani wake na muthia wa athani. Isu no ndeto sie mabuku ni mangai andu mangai mweka kengwe. Muhammad atumio kwa andu onthe indethe mutongoi indethe mwobosia kwa andu onthe andu mangai ketha mwiba Yesu atumie kwa ciana cia Isiraeli, Muhammad atumie kwa andu onthe kulingana na mabuku ma Ngai. Walika Qur'ani-ini wethe ndeto isu siende sienenwa tu mabuku ma Ngai. Qur'ani yasiai kulingana na Qur'ani. Hebu nisome Qur'ani mwalimu, nimuoneshe Mtume Muhammad ametuma kwa kina nani. Wanasemanga ati Muhammad yeye si mtume wa Mungu kwa sababu hatujamuona. Yesu nenda kumuonya mabukuni ma Ngai. Muhammad atume kwa andu onthe, newe mutume na newe mwobosia wa andu onthe andu ma Ngai. Mtume ametumwa Nabii Muhammad kwa watu wote. Mwalimu upo mwalimu?
Ndipo
21:107 hadi 108 mwalimu. Sura tunaambia Qur'ani inasema nini?
Suratul Anbiya.
Yeye andu ma Ngai nenda mwethukisye ndeto sya Ngai ketha mwi sokoni nenda mwethukisye ndeto sya Ngai nikana mukwatie ndeto sya Ngai na uikio wa Kiislamu undu ukwasia kondo ithe twikwenda kuvitha maundu twikwenda kwiya syindu kimbithini ithe twikaa maundu kimbithini twendaa kwiya andu weuni nikana andu makwatie ndeto sya Ngai. Soma mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo mwalimu.
Nasi hatukutuma hatukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Nini? Unaona? Qur'ani ya Ngai yasiale. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa sitwa ya Ngai munenga ni watei mwanatei. Qur'ani yasiata Muhammad yetabwa asiata. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Lakini Qur'ani Yesu yasai wama inasema nini mwalimu? Hebu rudia.
34:28 inasema, na hatukutuma hatukuleta ila kwa watu wote.
Ndio. Mantiki yake inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani Muhammad atumwe ende azethethwe tei kwa andu onde. Mtume Muhammad ametumwa ili awe mtume kwa watu wote, ili awe rahma, yani ethwe tei kwa andu onde. Hisu ni Qur'ani ya Ngai. Ndeto isu sie Qur'ani ne ti maundu maitu mailekoni ana sindu tumĩtie mitweni apae syĩndũ isu ciumĩte mabukuni ma Ngai. Isu ni Qur'ani tumisoma na isu ni ndeto cia Ngai. Lakini andu maingi masasi ya Qur'ani yatumie kwa Islamu ekai. Qur'ani imetumwa kwa watu wote. Mimi ni Mkamba, kuna Wakikuyu, kuna Mmeru, kuna Wajaluo, kuna Wakisii, kabila zote. Nabii Muhammad ametumwa kwa watu wote. Takbir! Na kama kuna mtu hebu nione Uislamu, hebu sione Uislamu kwa mkono. Mashallah, teremsheni. Na wale wapendo wa Kristo nampenda Yesu. Kama unampenda Yesu, mkiri Yesu, wala usiwe na tatizo lolote. Mkiri Yesu. Kama unampenda Yesu, hebu inua mkono juu. Hebu inua mkono juu. Oh, nyinyi hamkiri Yesu. Nyinyi kumbe nyinyi mnasema mnampenda Yesu na mpendi Yesu. Unaona mwalimu?
Yoyote atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye juu mbinguni.
Unaona, anasema ule atakuja kumkiri Yesu mbele za watu na yeye atamkiri mbele za Bwana aliye mbinguni. Hivyo ndio Yesu anavyosema. Kama wewe huwezi mkiri Yesu mbele ya watu, basi wewe siku ya kiyama Yesu yeye atakuweka kando kama huwezi kumkiri Yesu.
Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
Ndio. Na sasa ule akamukania Yesu, ule akamulea Yesu mbele wandu.
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Nake Yesu akaolea mbee wa andu mindia muminukililo akaolea mbee wa Ngai. Yesu nokolea. Wewe sasa huwezi mkiri Yesu mbele ya watu, na wewe siku ya kiyama Mungu yeye atakukataa.
Hiyo ni maneno ya Yesu. Na tunaona tunaweka mambo wazi. Kuna mtu ako na swali la kuuliza. Hebu nione Waislamu. Hebu nione Waislamu kwa ishara mkono. Teremsheni. Na Wakristo wapendwa, kakangu hebu nikuje nisalimie. Naomba kuja unisalimie. Salamu zako kakangu. Kuja unisalimie.
Karibu kaka, umsalimie tu.
Salamu tu.
Hiyo ni wiper ya gari.
Salamu zako. Mtumishi wa Mungu anakusalimu, kuja unisalimie kakangu, na uwe Mungu akubariki. Mungu akubariki kakangu. Anasema naona ako sokoni sokoni kidogo anaangalia angalia. Maneno mawili matatu. Tunawakaribisha sana katika mkutano. Mwalimu.
Nipo.
Naona wengi sana kina mama, Mungu awabariki, biashara iko na baraka, iko na nuru, na mkuu wa Waislamu, kwa sababu Mariamu mamake Yesu alikuwa Muislamu. Mariamu ulo musiye Yesu aye Muislamu, na kila kwene kuli yo kulia huko ngulie chulia kila kwenda kulia huko kulia, kwa sababu sisi tunasema Yesu mamake alikuwa ni Muislamu kwa sababu tuko na ushahidi kwa vitabu, si maneno ambayo tumetoa kwenye vichwa. Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'ani? 19:16 Qur'ani.
Mariamu hajaingia kanisani.
Hebu msikilize Mungu anasema nini kuhusu Yesu.
Mariamu hajaingia kanisani. 19:16 Qur'an nasema
Na bao mbona nikite kanzu ati malinda na tingwa siaka ngwaisi yake wani athani mangai. Athani mangai mekia kanzu na vemu athani wangai yake suti na tai ando mangai ekani motabi monde mekia kanzu na mabuku na chao na nguo ini siwete ndini wa ibuku mangai kuma Qur'ani na Biblia nisiwetete. Ona Yesu hekia kanzu. Kanzu nisungwa sia adhani. Kanzu nisungwa ngai wendete ando mangai mekie. Tikwe suti na tai. Asoma mwalimu.
19:16 Qur'an inasema na mtaje Mariam kitabuni humo,
Sasa Qur'ani nasema mtaje Mariam, yani mtaje Mariam kitabuni humu katika Qur'ani.
alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Unaona, akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Huu ni mamake Yesu. Hii ni Qur'ani inasema mamake Yesu alipojitenga alikuwa ndani ya msikiti. Na ndio unaona hata picha za Mariamu anapokuwa unamuona amefunikwa. Watu wanawake wa Kiislamu vile wanajifunika. Hivyo ndio mamake Yesu amejifunika. Na ndio unaona stara katika Uislamu ni kitu kimetajwa, hata Biblia inasema wanawake wajistiri, kujifunika. Tikuona nyasiendo sia mutongoi. Unaona nyasiendo sia mutongo ndo alete kuona nyandelo ndetu sindo sia mutongo unaona ni kila kintu chonde ngai nungale numbathanite kindu tuli batanitwe ni ngai ndo alete kuona nyandeto ndo alete kuona sindo sia mutongo ndi ndo alete kuona ni nisu ndeto sia ngai. Unaona Mariamu alikuwa msikitini. Hiyo ni Qur'ani inasema hivyo. Na sisi Waislamu wote tunaenda msikitini. Na msikiti tunaenda kufanya nini? Tunaenda kumwabudu Mungu Allah. Ngai ula tuthaitha msikitini etwa Allah. Ngai tuthaitha msikitini etwa Allah, ti Yesu ti Muhammadi. Ti Muhammadi tumuthaitha Ngai etwa Allah. Na no wote to mabukune. Mwalimu, Qur'ani 17:110 Qur'ani inasema nini?
17:110 kitabu cha Qur'an, Suratul Bani Israil.
Hapa tumekuja kuweka Uislamu wazi, watu wapate kuelewa. Soma.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Ndio. La nani? Mnasikia? Mungu ambao tunamwabudu anaitwa Allah, si Muhammadi. Allah si Muhammadi. Huyo ndio Mungu tunaabudu. Na kwa jina gani?
au muombeni kwa jina la Rahman.
Ar-Rahman. Ar-Rahman. Huyo ndio Mungu tunaabudu sisi. Huyo anaitwa Allah. Huyo ndio anaitwa Allah. Na tumutule vya ovyo wathi kwa msikitini. Na Mungu anasema nini mwalimu? 24:36 Qur'ani inasema nini mwalimu?
24:36 Qur'ani nimefika mwalimu, inasema
Ule Mungu tunaabudu anaitwa Allah. Usulonga ito dhaida ando manga ni Mungu atia. Nitukuelewana tu ibamwe. Ngaini musio.
waonekane kwa kusali.
Ngoja kidogo, ngaini musio na matuko maonde na atuko onde ngaini musio. Ni Mungu ando mangai. Na mwebwike mankunika na mwitwe, yani mwebwike ngwazi, mwebwike mienu, mwekona ni mienu sendo sia mutongo nundu ngaenda kwenda kuona mienu ngaikira enda andu ala meme na ndai ya munenge ndai ya mienu. Soma mwalimu.
34 24:36 Qur'ani inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
20 inasema nini? Sasa sisi Waislamu tunaambiwa tuonekane kusali nyakati tano. Tunaonekana wapi?
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Ambazo hizo nyumba Mungu amesema zitukuzwe, zitakaswe, safi.
zitakaswe. Ameamrisha zitukuzwe, na humo jina lake, na humo litaje jina lake.
Na humo ifanywe nini? Na jina lake litajwe umo ndani. Wapi?
Yani misikiti.
Umo misikitini. Na ndio unaona sisi tunaenda nyakati tano. Tunaenda msikitini asubuhi, tunaenda, hiyo inaitwa salatu fajiri, mboya sio twa fajiri, hiyo ni ya kioko, hiyo ni ya fajiri. Kuna salatu dhuhuri, hiyo ni ya saa monza, mboya si ya saa monza itwa dhuhuri. Kuna salatu asri, mboya sio ni watu adhaidhoyu, ile saa 10 inaitwa salatu asri, tuma kudhaidhoyu ngai msikitini, hiyo inaitwa asri. Kuna magharibi ambao bado haijakaribia, mboya Yesu ni ya saa 12, Yesu lazima tuitwa adhaidhe. Kuna sala ingine inaitwa Isha, Yesu ni saa ile, lazima tuende kumwabudu Mungu. Hatuna wakati ambao ni specific ya kuabudu Mungu. Sisi Waislamu tunamwabudu Mungu wakati siku zote, hakuna wakati ambao umetengwa wa kumwabudu Mungu. La, na wakati huu kila Muislamu anajua salatu magharibi ikifika lazima tuende tukamwabudu Mungu. Kule msikitini tunaenda kumwabudu Mungu ambaye anaitwa Allah. Allah ti Yesu, ti Muhammadi. Ni mkuu wa ndomangai tuidhaidha Muhammadi. Ule tumudhaidha msikitini anaitwa Allah. Huyo ndio Mungu tunaabudu. Takbir.
Allahu Akbar.
Hebu nione Waislamu kwa ishara mkono. Mashaallah. Na wapendwa ambao wanasema maneno mazuri. Hebu nione kwa ishara mkono Wakristo ambao Qur'ani inasema nini mwalimu? 5:82 Qur'ani inasema nini kwanza? Tueleza Waislamu.
5:72 Qur'ani inasema
Qur'ani iwe ndeto siangai ando mangai inywe edukesi inywe tight omatumenu mwedukesi ndeto siangai. Nataka musikilize maneno ya Mungu. Soma.
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki,
Sasa wale marafiki zetu ekana na amaidha, amaidha ni alama ala oi. Oi no amaidha maito.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Wale Wanasema nini mwalimu? Sisi ni kina. Sasa hiyo ni Qur'ani yasi alama kube na itu ni Akristo. Hizo ni Qur'ani kwa sio. Inasema walio karibu na sisi kwa urafiki ni Waislamu, ni Wakristo. Hiyo ni Qur'ani. Na huwezi kapinga maneno ambayo yameandikwa katika Qur'ani. Kama kuna mtu yote ana swali la kuuliza kuhusu Uislamu, kwa sababu sisi tuna maswali mengi ya kuwauliza, kwa sababu sisi tunapoenda msikitini tunavua viatu. Walika nomba ya ngai lazima umye iato, lazima umye iato, iato ila kumwenga hiyo kunenea tila iato siango sialone ekae siabeba ti iato siabeba kiatu kila kumwe ukunenea ni kino kiatu ki uyumia wilika nomba ya ngai wethaitha kondo iato siena kiko na nomba ya ngai ndwele tolika wena iato. Izo ni ndeto cia ngai. Hebu tuangalie Musa mwalimu. Musa anasema nini? Kutoka 3:3.
3:3 Kutoka inasema
3:3 inasema nini?
nimefika mwalimu, inasema Musa akasema, Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Qur'ani, Mungu akasema nini? Musa. Ndio. Iki kijiti akiteketei nikaleka thuku kalaka kabisa kathukuku kana kathukuku no mwesi kathuku kalaka Mose nimukesi kathuku. Endelea.
Bwana alipotazama, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti
Akafanya nini? Sasa Mungu akamuita kutoka kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka.
akasema, Musa, Musa.
Mungu akasema nini? Mose! Mose!
Akasema, mimi hapa.
Asia ni bano.
Naye akasema,
Naenga ya mutabiata.
usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Usikaribie hapa. Mungu akamwambia vua viatu vyako.
miguuni mwako.
Mungu akamwambia ngai ya mutavya Mose umye iatu syako umisie iatu sia beba kana umisie iatu ila sia kemwe. Iatu sia kemwe niso Mose atabisia umie.
Andu ma Ngai mwekokengwa ndeto sya Ngai sie weuni si kivinduni, ngelu sya Ngai sie weuni si kivinduni. Andu ma Ngai lazima mukwatie ndeto sya Ngai. Ona ithu twathi musikitini tumasya iatu kondo Ngai usu ni mwiyao, isu ni mĩao ya Ngai. Lazima mtu atoe viatu kabla hujaingia msikitini, kwa sababu nyumba ya Mungu ni sehemu ambayo ni safi. Na ndio unaona hata Moses aliambiwa vua viatu vyako. Mwalimu, Yoshua, kitabu cha Yoshua 5:14, soma.
Nipo. Yoshua.
Isipokuwa hiyo sio ibada. Inatakanga
Yoshua 5:14 nasema nimefika mwalimu.
hiyo natakanga kuipiga mwisho mwisho nikimalizia ibada hapa. Nataka nionyeshe ibada ya Kiislamu hapa. Wengine wanasema oh, Waislamu wanaabudu vibaya, ati wanaenda ati matunda si andu ati anasema Allahu Akbar. Mekumania maeko Allahu Akbar na metuliandu na meti ne vyovo wonde mayati Allahu Akbar. Wanasema hivyo tunafanya sio ibada. Hiyo ndio ibada ya Mungu. Andu mangai ukuthaitha wele tothaitho wetu liojo wako ujuno uno uthio wetu liandi we muthaitha Ngai. Lazima unafanya hivyo ndio uweze kufaulu. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Haya, kuna mtu akuuliza swali. Naona mama yetu, naona amepita. Mama yetu, una swali la kuuliza? Wewe na kule. Haya, anasema ana swali. Hebu nione Uislamu. Waislamu tumefika hapa, tumetoka mbali, nimetoka Kitui huko mbali kuja kupikisa neno huko. Tulikuwa huko sehemu za Simba Hills. Kula Simba Hills tunenga ndendeto mono, tulipeana maneno huko, watu 18 wamesilimu. Takbir!
Allahu Akbar.
Wamesilimu Waislamu, si mchezo. Hebu nione ishara kwa mkono. Haya, teremsheni. Wakristo wapendwa, wanapenda Yesu. God is good. God is good. God is good. And all the time, and all the time God is good. Mama yetu anasema vizuri, Mungu ni mzuri na wakati wote Mungu ni mzuri, na sisi tunakubali Mungu ni mzuri. Na kama kuna mtu ana swali la kuuliza, kama kuna kitu ambacho hujaelewa, uliza. Kuna maswali hapa, kuna Qur'ani, kuna Biblia, kuna vitabu vya Hare Krishna ziko hapa, vitabu ziko. Sisi tumekuja na vitabu, muuliza maswali. Suoni kukulia mokulio, kena mwene kulio kulia Mungu ulie. Mutabania wa Kiislamu wa Kikamba bano suoni kana asonge mokulio menu. Ni Mungu ati ando mangai. Kama una swali la kuuliza niko hapa leo. Takbir. Takbir. Ni nani anataka kuuliza swali? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Waislamu wangapi? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Mashaallah, alhamdulillah. Waislamu hapa ni wengi. Wakristo ni wangapi? Wapendwa ambao wanapenda neno la Mungu. Mama yetu, habari yako? Mama.